Exclusive on Nelson Munema.
Nafahamu kama una hamu ya kujua mwanamuziki mkubwa rapa kama Joh Makini anasema nini baada ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli Joseph Pombe pale mjini Dodoma, baada ya kuzungumza kuhusiana na kukemea mavazi ambayo yanavaliwa kwenye video za wanamuziki wa Bongo Flava, Bongo Hip Hop. Mtu kama Joh Makini, kauli ya Rais Joseph Magufuli kaichukuliaje? Anabonga kwenye Nelson Munema. Joh Makini.
Kwa sababu ni masuala ya kimaadili. Swala la kimaadili sio tu la wasanii, ni la kila mtu, na kama serikali inaona kuna watu wanaenda kinyume na maadili, nafikiri ni jukumu lao kuwashughulikia.
Exclusive on Nelson Munema.
Kwa hivyo mimi binafsi mwenyewe si support kitu ambacho kinaenda kinyume na maadili, na naamini wasanii wanaojitambua hawafanyi hivyo vitu. Kuna baadhi ya watu tu ambao wameingia kwenye sanaa ambao hawajali, pengine kwa kutafuta kiki ama nini, wanakuwa wakiachia maungo yao wazi, kitu ambacho kinatuharibia hata sisi. Kwa hivyo binafsi ipo haja ya kuwashughulikia wavamizi ambao wameingia kwenye sanaa labda pengine kwa ajili ya kuuza miili yao na kufanya biashara zao. Haitakuwa na madhara hata kidogo kwenye muziki wangu. Ladha ya muziki ni muziki wenyewe, sio maungo ya mwanadamu. Hauwezi kutabiri video kwa sababu video huwa zinakuja kutokana na nyimbo.
Exclusive on Nelson Munema.
Kwa hiyo huwezi kusema unazungumzia video wakati hujui unaenda kutengeneza wimbo gani. Kila video itakuja kutokana na maudhui ya wimbo. Joh Makini kasimamia pale pale alipotoka, ameanza muziki mpaka leo anaendelea kuwa still Joh Makini ambaye amekuwa akifanya kile ambacho amekuwa akikifanya siku zote.
Exclusive on Nelson Munema.